Fayambaghi ala almar'i, inampasa baba mwenye nyumba. Sikiliza maneno haya, inampasa mume, kiongozi, baba, msimamizi wa nyumba, an ya'lama, aweze kufahamu na kujua, annahu kama yajibu ala waladihi an yabarrahu, kwamba kama ilivyokuwa lazima mtoto wake anatakiwa amfanyie wema huyu baba, fa innahu yajibu alaihi an yabarra banahu, na hakika inamlazimu baba pia amfanyie wema mtoto wake. Wema gani huo ambao baba anatakiwa amfanyie mwanawe ndani ya nyumba? Bi an yuhsina ikhtiyara ummihi, wema anaotakiwa aufanye kwa mwanawe, amchagulie mama aliyekuwa bora, amchagulie mama mzuri mtoto wake yule. Na hapa watu wengi tunafeli. Hadha min haqi lwalad, hii ni miongoni mwa haki ya watoto, tutakuja kuziona pia, tutakwenda kwenye haki hizi mpaka ziishe inshallah. Leo wanaume tunachemsha, wanaume leo tunapoteza ndoa zetu kizembe. Kwa nini? Ni pale mtu anapotaka kuoa, yule anayetaka kumuoa anashindwa kumwangalia, je, huyu ni mama bora wa watoto wangu au ni bora mama kwa watoto wangu? Unapokwenda kuangalia uzuri bila kuangalia dini ya mwanamke, wallahi umepoteza ndugu yangu. Kwa sababu gani? Uzuri wa sura sio tabia, na hata siku moja usitarajie kupata kivuli cha mti kilichonyooka wakati mti wenyewe umepinda, hata siku moja. Sasa tunachemsha sisi wanaume, wanawake tunaowaoa lazima tuwaangalie hawa, je, watakuwa ni mama bora kwa watoto wetu au ni bora mama? Sasa unaambiwa katika hii ni mojawapo haki ya mtoto. Wewe baba unatakiwa umfanyie mtoto yule, umchagulie mtoto wako mama ambaye atakuwa ni bora kwenye nyumba yako. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, fi bayani sifati almar'ati salihati, katika kubainisha sifa za mwanamke aliyekuwa mwema. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ad-dunya mata'un, dunia ni starehe. Hii dunia ambayo tunayoiona hii dunia ambayo tunaishi ndani yake hii dunia ambayo leo tunapigana na maisha, Mtume anasema ni starehe. Wa khairu mataiha, lakini bora ya starehe hiyo ya dunia, almar'atu salihatu, umpate mwanamke mwema, umpate mwanamke mwenye dini. Lakini leo watu wengi wanaangalia sifa tatu tofauti, wanaacha kuangalia sifa moja aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kijana mwenye kutaka kuoa leo, yule mwanamke anayetaka kumuoa, kwanza anaangalia uzuri wake. Vipi uzuri wake ukoje binti huyu? Baada ya kuangalia uzuri, anakuja kuangalia, je, huyu mwanamke kuna mali? Kama yeye hana, kwao zipo zipo, maana yake nikiingia kwenye familia, hata kama sina baskeli kwa leo, nitapewa kijigari mkweche mkweche kilichochoka. Ah, shemeji yetu bwana, ah, mkwe wetu, utatembea na miguu mpaka lini uenda kazini? Haya, chukua hichi kigari kinachotoa moshi kama mtambo wa kusagia mahindi, nenda kazini. Wahurumiwa shehe. Sasa baadhi ya watu wanaangalia mali kwa mwanamke, mwingine anaangalia, je, anatoka kwenye nasaba nzuri, ukoo wake ni mzuri, basi ndo analiangalia hilo. Akishaona mashallah, ukoo wao ni watu waheshimiwa waheshimiwa, watu wenye vyeo vyeo, hata kama mimi simo kwenye msafara wa mamba mburukenge wa mondani, na mimi nitaitwa mheshimiwa. Bwege wahedi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwambia uangalie sifa moja pekee kwa mwanamke unayetaka kumuoa. Anasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka.
Mwanandoa unayetaka kuoa, tafuta mwanamke mwenye dini, utapata maisha mazuri. Kumbe maisha mazuri yako kwenye mwanamke mwenye dini, sio mwanamke mwenye mali, sio mwanamke mwenye nasaba nzuri, sio mwanamke mwenye uzuri. Haukuambiwa usiangalie uzuri, ukaenda tafuta mwanamke ambaye akija hajulikani anakuja ama arudi nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam uzuri kauzingatia pia. Tutaona kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi niloisoma kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1467. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Nasai, utaipata kwa nambari 3232. Waqila li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa swali hili na masahaba zake, ayu nisai khairun, ni mwanamke gani aliyekuwa bora? Ni mwanamke gani aliyekuwa wa kheri? Mwanamke gani aliyekuwa mzuri wa kumuoa ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, allati tasurruhu idha nadhara, ni yule ambaye anafurahisha mtu anapomwangalia. Sio uzuri huo. Hukuambiwa usiangalie uzuri, angalia uzuri, lakini huo uzuri usikose dini ndani yake. Angalia hiyo mali, maana vijana wanataka ubwete, urahisi, sio? Angalia hiyo mali, lakini vile vile uzingatie dini ndani ya mwanamke kama huyo. Angalia nasaba nzuri, lakini zingatia dini, kwa sababu hivyo vitu vitatu kama havina dini, mwanamke huyo hakufai. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni mwanamke gani bora, akasema allati tasurruhu idha nadhara, ni yule ambaye anafurahisha anapoangaliwa mwanamke yule. Watuti'uhu idha amara, na anatii, anafata amri ya kisheria anapoamrishwa na mume wake. Wala tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha bima yakrahu, na wala mwanamke huyo hamuendei kinyume mume wake kwenye nafsi yake, wala hamuendei kinyume mume wake katika mali yake, na wala hamfanyii mambo ya kumuudhi mume wake. Hebu njoo majumbani kwetu. Nyumba zinafuka moto, nyingine zinawaka moto. Kwa sababu gani? Haya niliyoyataja ndani ya hadithi hakuna. Utafikiri unaishi na shetani ndani ya nyumba. Rawahu an-Nasai, hadithi imepokewa na An-Nasai kwa nambari 3231. Sheikh Albani kaisahihisha fi Irwail Ghalil, utaipata kwa nambari 1786. Hadhihi sifatu hiya sifatu almar'ati salih, hizi sifa ndiyo sifa za mwanamke mwema, mwanamke ambaye mwenye dini.